Dr. Susan, kuna tatizo gani?
Kuna nini ndani?
Kwani kuna tatizo gani kwa mtu yote kuingia na mzigo mndani?
Tatizo lipo, hujui?
Kama lipo, nani atatoa suluhu au nani anahusika?
Sijui ni walinzi, ina maana anatakiwa kuwaita.
Oh, unaweza kuwaita, lakini mimi nashangaa kama walinzi wapo, mtu kapita pale na mzigo wakampekua, alafu akaingia na huko mzigo. Sasa waje kufanya nini humu ndani?
Sina imani na huo mzigo mpaka nione ndani kuna nini.
Hata ukiwaita mimi nitakuwa na maamuzi yangu, kuwafungulia waone au kutowafungulia.
Dr. Ken, mbona tunalumbana kwa vitu vidogo sana? Why?
Mimi nakushauri kitu kimoja, acha shauku zako za kijinga na za kishamba. Mimi naweza nikamua mimi na uhuru huo wa kunisachi au kutonisachi mimi.
Well, in that case, inabidi niwaite basi walinzi wanifungulie kwa lazima kama hutaweza kufungua kwa hiari yako.
Dr. Susan, unanitisha. Dr. Susan, naomba nikwambie kitu kimoja. Nitakwambia neno moja la kijinga. Acha kunifuatilia maisha yangu kama unapenda kuishi kwa amani. Na ukiendelea kunifuatilia maisha yangu utakufa kifo kibaya. Hakuna mtu yoyote atakuona wewe shujaa humu ndani.